Wananchi wametakiwa kuchunguza afya zao mara kwa mara ili kuwa salama na kuchukua hatua za haraka katika kujikinga na maradhi mbalimbali. Hayo yameelezwa na ndugu Walidi Kasim katika kambi maalum iliyowekwa Muyuni, mkoa wa Kusini Unguja, kwa lengo la kuchunguza afya za wananchi hao mkoa kwa mkoa. Amesema jamii inatakiwa kuwa na uelewa juu ya uchunguzi wa afya hasa katika maradhi hatarishi na kuwaomba wananchi hao kujitokeza kwa wingi pindi fursa kama hizo zinapojitokeza.
Kupima afya ni muhimu zaidi ya kiasi. Kwa sisi ZOP si jambo la ajabu kufika katika kambi tukapata watu ambao walikuwa wamekuja katika kambi walikuwa hajijui kwa wanaumwa na sukari, wengine wakuja katika kambi ambao hajijui kwa walikuwa wana pressure. Kwa hivyo kupima afya ni muhimu, na kupima afya ndio kuna kupelekea mtu kujilinda asipate matatizo makubwa. Kwenye kensa ya matiti kwa mfano ni jambo la kawaida kuja watu ambao pengine katika kiwango cha chini hawakujijua, lakini baadaye wakajikuta wanajigundua baadaye. Hata wakipewa elimu tu, waje wapewe elimu ya kujikagua, kwa sababu mtu anaweza kujichunguza mwenyewe. Raha ya kensa ya matiti ni kwamba mtu anaweza kujichunguza mwenyewe. Kwa hivyo watu waje watapata elimu ya vipi kutunza meno, watapata elimu ya kujikagua labda kensa ya matiti, na hata kujichunguza afya kwamba hali ilivyo sasa hivi wewe unacheza katika mipaka ya kuelekea kwenye pressure kwa mfano, au tayari una pressure hujijui. Kwa hivyo sisi hoja yetu kama ZOP tunasema watu waendelee kujitokeza katika kambi, masheha waendelee kupiga kuwashajihisha watu kujitokeza, na sisi tutaendelea kupiga kampeni ya watu wajitokeze katika kambi ili kujichunguza afya zao. Hata kama atakuwa hakuumwa mtu, bado stili akiondoka hapa na akia kwamba mie afya yangu ni nzuri au afya yangu inabidi niichunge katika jambo hili zaidi, ni jambo muhimu zaidi ya kiasi.
Akitoa wito kwa taasisi nyingine za afya, amesema ni vyema kushirikiana ili kutatua changamoto ambazo wanakumbana nazo kwa lengo la kuwasaidia wananchi hao.
Hali ya fedha kusema kweli si nzuri sana, kwa hivyo mara nyingine inakuwa tabu kuandaa vitu ambavyo sisi tunataka kuviandaa. Kwa mfano nataka kutoe hizi leaflets za maradhi mbalimbali zaidi katika kambi, tukija kuambia radhi hili fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, tumeshindwa kidogo kipindi hichi kwa sababu hali ya fedha si nzuri. Kwa hivyo tunahitajia bado tupate wenzetu ambao watashirikiana na sisi katika kulitatua hili tatizo. Wazanzibari wapo wengi ambao naamini wanaweza kuchangia, na sisi ZOP kwa upande wetu tunaitolea time, tunaitolea na wataalamu. Wengine walikuwa hawawezi kujitoa, hawana time, bahati mbaya, watuwezeshe katika njia ya fedha. Hii ni sadaka ambayo mtu utaenda kuikuta huko tunakokwenda inshallah.
Wananchi 240 wamejitokeza kuchunguza afya zao katika kambi hiyo. Kutoka Muyuni, mkoa wa Kusini Unguja, Yasir Amer, Mafunzo Online TV.